People from Kenya. Kenyan people there. Ah, makofi kwenu.
Kenya wanawapenda sana Watanzania. Hii ndio kitu imenifanya nikajua Wakenya kweli wanawapenda sana Watanzania. Hebu sikize.
Majirani zetu wa Rwanda na wa Burundi, hii hatutasahau. Kama we ni Mrwanda, kama we ni Mburundi, kama we ni Muganda, tafadhali hii ndio mwaka yako ya mwisho kukaa Kenya. 2027 mtoke nje kidogo, kuna mambo sisi kama Wakenya tunataka kufanya.
Wewe umesikia wakitaja Watanzania? Umesikia wakisema Watanzania warudi nyumbani. Wewe umesikia hivyo? Kwa hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha sisi na Wakenya ni mandugu kabisa. Tupo ndugu moja na Wakenya. Tunaelewa kile kitu Wakenya wanakipitia tunakielewa kabisa, sawa? Wakenya hawajatufukuza sisi Watanzania. Kwa hivyo Watanzania muwe na amani.
Country inaweza tolewa
Wanasema the only country sisi wa Kenya tunaweza gombana na kuandamana ili isiweze kutolewa kwenye jumuiya ya mashariki mwa Afrika, basi ni nchi ya Tanzania. Huyu ni content
Tanzania, angalia vile tumewatengenezea nganya yenyu. Yaani tumetengeneza nganya tukapamba mama pale. Angalia vile mama alivyopambwa pale kwa hiyo nganya. Yaani tunawapenda kiasi ya kwamba tunawatengenezea hadi nganya, eh? Unaona vile ilivyopambwa vizuri, eh? Alafu mnasema tuwapendi. Tunawapenda.
Waambia sisi wa Kenya we only care about Tanzanians. Hamkuamini. So unajua sasa kuna maneno inafanyika Uganda. Hata Bobi Wine sasa ameingiliwa sana huko. Umeona wa Kenya tukishughulika. By the way, kuna maneno inafanyika Uganda.
Sabato umekuwa Mkenya, utaweza kuandamana kweli?
Wanifungie tu ndani kuandamana. Kuandamana wewe. Naweza kuchukua mabomu yarudisha kule. Ah, we.
Wanyi wa Kenya Sabato wanawapampu mjue. Kwa hiyo kuandamana hamna kabisa.
Hamna jamani. Kwa vita nilivyoona pale, Wakenya wanapopambana. Kwa sababu kuna bomu linarushwa, mtu alichukua bomu liko mkononi na warudishia. Siwezi kwa kweli.
But guys, welcome back to our YouTube channel. So kama kuna nchi yenye Wakenya wanakuwa na vita nao each and every time, tunagombananga nao kila saa, ni Tanzania. Na at the same time kama kuna nchi yenye I'm very sure, kama kuna nchi yenye Wakenya wanapenda sana, not only in Africa but all over the world, I'm very sure pia ni Tanzania. Kwa sababu hata we proved it last year tu time yenye kulikuwa na maandamano huko, uliona Wakenya venye walishambulia the president of Tanzania huko. The only problem yenye Wakenya wanakuwa nayo I think ni Samia tu, the president of Tanzania. That is the only problem that Wakenya wanakuwa nayo. Hizo vitu zingine no, hakuna. Hata ukiona Wakenya wanagombana, Wakenya wanatusiana. Hata tuliona juzi time yenye kwa Kenya walikuwa na Mama Samia alijaribu kuleta shida na Wakenya. Wakenya wakaanza kutusi Mama Samia. Tanzania hata kuongea kidogo, hata kutetea mama yao. No. Kwa sababu wanajua Wakenya and they are brothers manze. But the thing is we are still waiting to see what will happen to next year. Kama pia Watanzania watatuokolea ama watanyamaza, we still want to know what will happen. But again right now me I know these two countries wanapendananga. Even though unajua, acha nikwambie, like wanasemaga wahenga na waenguzi wako tudanganya, wako tupaka mafuta kwenye mgongo waliposema wanaopigana ndio wanapendana, sikudanganyi. That is the truth of the matter. But actually kuna ma content creators wenye wana rely na Tanzania na Kenya tu, yani hiyo ndio content yao. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe.
Pende kitu moja, Wakenya wako really wanaipenda Tanzania. Sisi inawezekana tunaipenda Tanzania lakini huwa hatupendi I mean tunaipenda Kenya lakini trust me, I love Kenya. Yani mimi nawapenda Wakenya yani. Yani mimi ukinitajia tunawapenda, mimi Wakenya nawapenda vibaya mno. So hata Wakenya wenyewe wanatupenda Tanzania, ila sisi inawezekana hatupendagi kuonyesha kwamba sisi tunaipenda Kenya, lakini hata sisi tunaipenda Kenya. Niamini, ndio maana wasanii wetu show nyingi wanafanya Kenya, wanapata hela Kenya. Yaani sehemu ambao wasanii wanatengeneza pesa wa Tanzania ni Kenya. Maanake lazima tuipende Kenya. Ukweli lazima tuzungumze. Tunaipenda Kenya, Kenya wanatupenda Tanzania. Ila Wakenya wako real, sisi hatuko real. Hiyo ndio kitu ambacho nimeigundua. Wakenya wako real kuonyesha kwamba yo Tanzania sisi tunawakubali. Ila sisi kwa wivu na nini hatupendagi kuonyesha ukweli kwamba sisi tunawakubali Wakenya. Ila Wakenya tunawakubali na hata mastaa wetu wakienda ndio wanaishi maisha mazuri show za Kenya. Huo ndio uhalisia. But mimi nasema hivi, Tanzania tunaipenda sana Kenya kama vile Wakenya wanavyoipenda Tanzania. Hiyo ndio
nchini Kenya ambayo amekuja kufunguka wazi dhahiri shahiri na kusema kwamba kama Wakenya wanaipenda sana sana Tanzania, lakini kimoyomoyo, lakini wakienda kwenye mitandao huko nje wako radhi wagombane juu chini, lakini mwisho wa siku kiukweli na kiuhalisia ni kwamba mapenzi dhidi ya Tanzania yako juu zaidi sana.
Kenya si mnampenda Alikiba kuliko vile mnapenda rais wenyu? Si mnampenda Alikiba? Si mnampenda Alikiba kuliko vile mnampenda rais wenyu?
Basi tunasemaje? Mumtafutie Alikiba kitambulisho na awe Mkenya. Mumtafutie kitambulisho awe Mkenya rasmi basi. Mumtafutie kitambulisho awe Mkenya. Hiyo mapenzi
Na kuangalia subscribe pale. Yaani wengi pale, yani jamani wa Kenya mna comment sana. Thank you so much people from Kenya sana. Sio kwamba na wengine hampo, mpo, lakini people from Kenya mnatisha kinoma. Kwanza mnanisapoti kwa kila hali mpaka waniue. Mko na mimi. So thank you so much people from Kenya. Tumefikisha subscribe 1000 katika mtandao wa YouTube. Na Wakenya mna comment sana, Wakenya mna like sana. Nawapenda sana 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 sana. Nimeposti kule video jana hiyo hiyo siku. Yaani one day kitu cha kilinishtua moyo, one day viewers 1000. Kucheki pale walio comment wengi wa Kenya. People from Kenya, thank you so much. All Kenyan people, nawapenda sana kwa mnavyonisupport. Mungu awabariki, awabariki sana. Tuendelee kusapotiana. Tumefikisha subscribe 1000. People
Kenya ambao wameenda Tanzania na wakakwamia kule, wakatengeza makao, yani sasa ni kama sasa wao pia ni wa Tanzania. Hawataki kurudi Kenya. Wako wengi sana Tanzania. Why? Kuna nini Tanzania? Why is it that by the way kuna Wakenya wengi sana wameenda Tanzania, but they are now living there permanently. Hawataki mambo ya kurudi Kenya. Wako wengi. Lakini kupata wa Tanzania wenye wako Kenya, wanaishi hapa Kenya permanently ni wachache sana. Kwanza hata ni wachache. Kwa nini? Kwa nini wa Tanzania hawawezi kuja kuishi Kenya permanently? Lakini kuna Wakenya wengi sana TZ wako huko permanently. Why? Kuna nini kule Tanzania? Wakenya wakienda hawataki kurudi nyumbani. What's there?
By the way, mahali tunaelekea hata mimi ni kama nitatafuta msichana Mtanzania ama Watanzania wenye wananiwatch, Matanzania wa fans wangu bana. Si munipatie mmoja mmoja, hata kama ni sister yako huko bana, I will take care of her. Kwa sababu you guys need to tell us kwa nini. By the way, it's true, that's the truth of the matter. Wakenya wakienda Tanzania warudingi. Wanaenda wanazama huko, they live there and of course unajua pia hata ukiangalia siwezi kuwa ni kwa sababu ya do, 'cause currency ya Kenya iko juu kuliko Tanzania, but when Kenyans go there they stay there for long. Kuna kuanga na rumors zenye ati Watanzania wapendangi wa Kenya, but si sana compare, ni government inakuwa na shida na Wakenya, but citizens sidhani kama wako na issue. And I feel like na mahali inaelekea inafaa hata si tuanze kuintermarriage nini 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 nini. And of course, by the way, if you don't know, AFCON is coming and Kenya, Tanzania and Uganda will be the host of AFCON. So we're still waiting. Unajua kutakuwa na drama, I'm very sure, and I'm very eager to see what will happen there. Na wanaume wa Kenya tuende tuoe Tanzania. By the way, hiyo time ndio itakuwa it's high time tuoane wenyewe kwa wenyewe bana, hata tujue venye hizi grudges zetu za ndogo ndogo ziishe. Otherwise, watu wangu, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget to share, don't forget support the channel. 3652967 is our till number. See you.